الحمد لله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا ولك الحمد، وأنت خالقنا ورازقنا ولك الحمد، لك الحمد حمدا يليق بمقامك يا رب، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم عاملنا بالفضل لا بالعدل، والإحسان لا بالميزان، وبالجبر لا بالحساب يا أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tumesimama katika Surat Fatir aya 34 na leo inshallah tunasoma aya 34 na 35. Taban aya hizi zimekuja aya za shukrani, hii ya 34 35. Shukrani wanaitoa waumini wanaoingia peponi baada ya kurithishwa hichi kitabu na kuchaguliwa wao ndio kukibeba hichi kitabu na kutekeleza majukumu yake. Hata hivyo wakagawika sehemu tatu: dhalimun linafsi wa muqtasid wa sabiqun bil khairat biidhnillahi taban. Na hii bihaddi dhatihi ni fadl kabir kutoka kwa Mwenyezi Mungu, dhalika huwa alfadl kabir. Na fadl kabir hii iko yale ya mwanzo. Fadhl kabir hii ni kwamba inafuatia pia jannatu adn yadkhulunaha, mabustani ya milele wakiingia, yuhalluna fiha min asawir, wakivalishwa bali wakipambwa, tahlia kupamba, wakipambwa fiha ndani mwa peponi, min asawira min dhahab wa lu'lu'a, dhahabu na lulu pamoja ndio mapambo yenyewe yale yaliyoharamishwa duniani kwa wanaume, kule itakuwa watumia wapendavyo, bali watavalishwa sa wafurahi wenyewe. Hii ni thamani ya kusubiri kwenu kutokuvaa vitu hivi, basi tutakuvalisheni huko dhahabu ya huko sana, dhahabu ya duniani, lulu ya huko sasa lulu ya huko, hariri ya huko sasa na hariri ya huko, taban tofauti kabisa. Na haya yote haya walibasum fiha harir, haya yote haya Mwenyezi Mungu anaandalia hawa waliotajwa juu, na hizi ndio starehe watakazokuta. Na kwa hivyo kauli yao ya mwanzo inakuwa nini? Waqalu alhamdulillah, waqalu alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dara almuqama الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Haya ndio atakayosema watu wanaingia peponi. Waqalu alhamdulillah. Baada vyote hivyo wanavyovaa na kupewa hivyo, wanasema nini? Wanasema alhamdulillah, alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan. Watasema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Adhhaba anna, ameziondoa kabisa, hazipo kabisa. Adhhab anna, ametuondoshea. Ametuondolea shea nini au ametuondolea nini? Alhazan, alhazan, alhuzn, hazan, mambo yote ya kutafir Mambo yote ya huzuni na mashakili yote, maproblem yote. Inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu ni mwenye kughufiri, kusamehe, na shakur, mwenye shukrani nyingi sana. Anapokea shukrani ndogo, analipa kwa malipo makubwa. Alladhi ahallana dara almuqama, sio kwa nini kauli muqawama inakuja resistance. Almuqama iqama, kukaa milele, yuqimu fiha ila alabad, almaqamati alkhuld, kwa milele kabisa, dar alkhuld, peponi. Naam. Alladhi ahallana, aliyetuhalalishia, au bimaana kwa fadhila zake ametupa, akatupa sisi hiyo mali yetu ikawa ndo halali kwetu. Dar almuqama, dar almuqama ni makao ya kukaa daima. Dar ni nyumba, nyumba ya kukaa. Almuqama addaima, aladn, adn, jannati adn, ndio hiyo hiyo insha Allah. Maana min fadlihi, kwa fadhila zake. Humu ndani la yamassuna fiha nasab, haitugusi tabu yoyote, wala yamassuna fiha lughub, wala hakutugusi kuchoka kokote, hakutufikii. Wala yamassuna fiha lughub, naam, hakutugusi kuchoka. Lughub kama utazama ilipotumika katika Surat Qaf, Mwenyezi Mungu anasema nini? Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. I'ya, taab, nasab, hizi maana zinakutana baina lughub na nasab. Nasabin wala wasabin wala taab wala i'ya. I'ya mtu kuchoka mpaka anashindwa kuendelea na kufanya jambo. Kule kuchoka khalas, nishachoka, taabani, sasa hivi nataka kukaa. Kuna kufanya kazi kwa kutumia energy yako, kutumia energy uliokuwa nayo mpaka energy, nguvu zako zikakuishia, ukasema sasa nimechoka, taabani, siwezi hata kwenda hatua moja. Umekwenda masafa kilomita ngapi? Nimechoka, taabani, siwezi kwenda hatua moja. Unajitupa bali unalala taabani, au sio? Ile inaitwa ile taab, machofu ya kutumia energy yako kwa nguvu. Na kinyume cha machofu yote haya unasema ni lughub. Lughub maana nini? Ile energy au nguvu zako unazozitumia kwa kufanya akali ya kitu. Hebu niambie, fikiria akali ya kitu unaweza kufanya wewe bila hata kuhisi kitu gani? Kama mfano kupepesa jicho, macho, eh? Kupepesa macho, umeweka mkono hapa kidevuni ukachezea ndevu, umetumia nguvu hapo? La, umetumia nguvu, eh? Some energy is extended as long as force umetumia na energy, kwa sababu energy inasababisha kitu kutaharaki, au sio? Ina move, movement haiwezi kutokezea ila kwa nini, au sio? Kwa kutumia energy. Energy acted on distance, katika masafa. Energy fulani iliyotumika katika masafa fulani, tunasema force na work has been done, kazi imefanyika, au sio? Na kazi unapofanya ina maana inatumia energy yako, inafika dakika ya kwamba nini, energy yako yote ukitumia khalas, ushachoka, au sio? Ukichoka lazima upumzike. Taib, akali ya wewe unajua mtu anapokuwa anaumwa miezi mitatu minne kakaa intensive care, hawezi kula chochote, hakuna ila anapotiwa katika drip. Mtu huyu mtizame, alikuwa kilo 120 anafika mpaka kilo 60, 50, 70, namna anavyokonda nyama yote inayayuka na ugonjwa, hawezi kula chochote, kinachokula hana fahamu. Sasa kakaa, haniambie mtu huyu anapoanza kupata fahamu kidogo, akaanza kwa hali yake kaa nzuri, kishapiga miezi miwili katika intensive care, ukimtizama Tusha experience haya. Jicho kulifungua na kulifunga anashindwa, kama kwamba anatumia energy ya kubeba kitu cha kilo 20. Naam, kutikisa kichwa hivi anashindwa, kutikisa kichwa kulia na kushoto kunataka energy, kutikisa kidole kunataka energy, kidole hakiendi, hana nguvu. Nataka kujaribu kupata picha kwamba sisi unapokuwa mzima, binadamu ni kama mfalme ana taji la ufalme kichwani kwake, anapomiliki siha yake haioni mtu taji lile alikuwa mgonjwa kavaa kile, kavaa taji la ufalme, au sio? Kwa hivyo leo alikuwa mgonjwa ndio anaona anapokuwa anashindwa hata kutikisa kidole. Sasa ile adna taab, taabu ya hali ya chini kabisa ambayo mtu anaweza akafanya kazi fulani bila kuhisi, kama kupepesa, kutikisa kidole, au sio? Na haya, hii ni inaitwa lughub. Mwenyezi Mungu ametujengea mbingu saba, samawati wal ardh, ardhi zake, wama bainahuma, na vilivyokuwemo, ameviumba na vilivyokuwemo baina zote hizi. Akasema katika sita ayam. Watu waliofasiri wakasema siku sita, wakasema sita ayam, maana nini? Sita marahil, stages of nini, kwa kuumba. Halafu mwisho asema katika taabu yote hii Mwenyezi Mungu hajui taabu. Wama massana min lughub, sio kwamba alipofika siku ya saba akapumzika. Hakuna kupumzika kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu atapofika peponi anaposema alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan, hakuna tabu yote huko. Itakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, darul muqama alladhi ahallana darul muqama, alitupa hii nyumba, na nyumba nini? Makao ya kukaa daima. Adar ni nyumba, na nyumba ni kusudia pepo yote unakabidhiwa, kaambia hii pepo yako na ile ya kurithi, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, wakae milele. Huwa darul muqama, milele. Humu hakuna tabu jamani, hakuna tabu yoyote atakayepata mtu huko, kwa sababu starehe za huko, subhanaka ya Rabb, hakuna kutoka, hakuna kufukuzwa, hakuna kwamba muda wako umekwisha sasa. Iqama daima, wanakaa milele, hakuna jambo lolote la kuwatia hofu. Adhhaba anna alhazan, hofu za binadamu zote unazijua huko hakuna. Kwanza hakuna kuchoka, hakuna kulala, hakuna kuamka, hakuna huko macho daima, au sio? Hamna mitetemeko ardhi, hakuna madharuba yote hayo na vimbunga, hakuna macyclone wala tsunami wala nini matornado hayo yanayotokezea, hakuna mipasuko ardhi na zilzala, hakuna maradiation, hakuna kimbunga, hakuna ugonjwa wote unaojaa katika mji, epidemic diseases, hakuna kabisa, wala hakuna kufa. La yadhuquna fiha almauta illa almautata alula fawaqahum rabbuhum adhaban shadid, hawataonja mauti yote ila mauti ya mwanzo tu ya kupelekwa kaburini. Ama huko alkhulud unaletwa, kile kifo kinaletwa mbele pale, kinauliwa mbele ya watu ambao sasa khalas alkhulud, hakuna kufa tena. Ya janna alkhulud fil janna wala fi nar, waliyadhu billah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema aliyowapa waja wake waliowachagua, alladhina awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, alladhina istafaina min ibadina, hawa lazima washukuru na watasema alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Qala Ibn Abbas laghafurun shakur ghafara lahum alkathir min alsayiat walfurutat, wamefurutu ada na kupindukia mipaka na kufanya maasi. Mwenyezi Mungu ghafara lahum alkathir, ma huwa alghafur washakur, shakara lahum alyasir min alhasanat walikuwa nayo, akashukuru akawapa neema za peponi za milele. Ghafurun shakur. Mwenyezi Mungu Ghafur anasamehe Kila kosa kwa wale wanaostahili kwenda peponi. La ghafurun shakur, wanaingia peponi wakiwa wameghufiriwa dhambi zao. Mwenyezi Mungu shukrani zake, yujazi bilkathir ala al-amali alqalil, yujazi bilkathir, anatoa jazaa kwa wingi, ala al-amali alqalil, alqalil min al-amal, amali kidogo. Niambie binadamu amali gani aliyofanya? Kusali kwako miaka 100, miaka 90, usiku kucha, na kufunga kwako na kufanya jihadi na kila kitu, wala si chochote, wala hujafanya kitu. Hii Mwenyezi Mungu kaweka kama ni alama, nani mtie peponi, nani mtie motoni, kwa nimekupeni mtihani. Lakini haina maana kwamba mtihani huo ukifanya yote ndio lazima akutie peponi, la, atakutia kwa rehema zake. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, sala ala nabii Allahumma salli wa sallam alayhi, aliposema la yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, amaluhu, amali yake haitomtia peponi yeyote katika yenu. Katika sisi tushajua hatuingia peponi. Wakamuuliza, qalu wala anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah? Qala wala ana, hata mimi amali zangu hazitontia peponi, illa an yataghammadani Allahu au illa an yataghammadani Allahu ta'ala birahmatin minhu wa fadl. Ataghammud yani ila ani rehemu kwa fadhila zake na rehema zake, au kama nikumbatie kwa rehema hizi, anipe zile neema, anitupie ile, haya nenda kwa fadhila zangu na rehema zangu, ingia peponi. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio kusudio kwamba nini? Kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kutia, amtia peponi amtakaye na motoni amtakaye, anamchagua kumpa kitabu amtakaye, anamjalia kuwa sabiqun bil khairat au nani amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafalu ma yasha, huwa yafalu ma yasha. Kwa hivyo alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana, hakika Mola wetu anavyosema binadamu na yeye anaingia peponi, akasema inna rabbana la inna na la taukid ala taukid, kutilia nguvu juu kutilia nguvu. Inna rabbana, lazima atilia nguvu na kutilia nguvu na kutilia nguvu. Kwa nini? Kwa sababu anajua madhambi yake aliyofanya, anajua amali zake ndogo alizofanya, na hata hivyo akajua hajaingia peponi ila kwa ghufran na shukrani za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbana la ghafurun shakur. Hivi ndivyo wanaosema binadamu. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. أذهب عنا الحزن تو لا والله الذي أحلنا دار المقامة من فضله. Aliotutia katika dar al-muqama min fadlihi. La yamassuna fiha nasab wala yamassuna fiha lughub, la taabu wala machofu wala chochote hatugusu kabisa, mambo hayo yote hatugusu. Inna rabbana laghafurun shakur. Naam, inna rabbana laghafurun shakur. Ukienda aya 30, liwafiyahum ujurahum, ili awape ujira mwingi, thawabu nyingi, wayaziduhum min fadlihi, na wazidishie juu yote fadhila zake, ili wapate maksi za kuwatia peponi. Innahu ghafurun shakur, innahu ghafurun shakur. Idhan alwafa min Allah, Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha hisabu zao bila kuwapunja, kawapa kwa uadilifu, alafu akaongezea ujuri yao, wayazida, wakazidishia fadhila zake. Bila shaka ina ghafuru, baada ya kuwasamehe na kuwahesabia hasanati zao, wakaona zimepungua, akaongeza katika fadhila zake, akapata maksi za kuingia peponi. Ghafuru la sio ghafuru? Kwa hivyo anatufundisha mwenyewe kwamba innahu, hakika huyo Mola, anatumia sigha nini? Alghaib, sio mwenye kusema mimi au sisi au yeye wewe, bali asema yeye innahu ghafurun shakur. Naam, Tunakubali hayo uliyosema ya Mola, na sisi tutasema pia inna rabbana laghafurun shakur. Ya 34 nifahamika hapo eh? Inna rabbana laghafurun shakur. Waqalu alhamdulillah. Naam. Waqalu alhamdulillah. Naam. Hebu niambie hapo unapotoka kaburini, anakwenda anakuta mambo mazuri, kwamba anaona kwamba nini watu wa peponi. Hebu niambie, atasema alhamdulillah wala asemi? Ma ajmalu kalima, neno lenye uzuri ulioje, alhamdulillah. Afdalu kalima, ahla kalima, arqa kalima, neno zuri lioje, neno kubwa lenye fadhila kubwa sana, alhamdulillah. Wanapofufuliwa kama anasema Mwenyezi Mungu, yauma yad'ukum fatastajibuna, siku watapokuiteni watakuiteni vipi? Yad'ukum wa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, hapo hapo moja tu wa nufikha fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Huko ndo kuitwa na kujibu kwenyewe, tunakuja ya Rabb, amri tunakuja, yeye mwenyewe atakupelekea spidi ya kwenda mwenyewe. Mwenyezi Mungu anajua kupeleka kwa kun fayakun, hapo hapo. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, hapo wote wameshahudhurishwa. Basi wanapofika, au yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna illa bithtum illa qalila, siku hatupokuiteni mkajibu wito, mkatoka kwenye makaburi mbio mkenda. Hiyo ndo maana yake yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi, mtajibu kwa kumhimidi tena, alhamdulillah tumetoka kaburini. Lakini hapo kwa sababu mlikuwa kama watu waliokufa chini ya kaburi, watadhununa illa bistum illa qalila, mtadhani kama hamjakaa ila muda mfupi tu. Halafu wakati wa kusimama na kuona pepo na kujua mtu wa peponi, tutasema alhamdulillah alladhi hadana lihadha, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadi laula an hadana Allah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha, aliyotuhidi na kutupa uongozi kwa ajili ya huku kuingia peponi. Sasa wama kunna linahtadia, wala tusingelikuwa wenye kuongoka, laula an hadana Allah, ingelikuwa sio yeye aliyotuongoza. Tutasema hayo. Naam. Tayib. Na halafu je, tutapoona pepo tutasema alhamdulillah alladhi sadaqana wa'da, na huku tunaingia alhamdulillah alladhi sadaqana wa'da katika Zumar, wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Alhamdulillah aliyetusadikisha kauli na waadi wake, ahadi yake. Alhamdulillah alladhi sadaqana wa'da, fanyeni amali njema nitakuteni peponi, tumefanya na tunaona pepo. Amesadikisha ahadi yake wala la? Ametekeleza ahadi yake wala la? Naam. Alladhi sadaqana wa'da wa awrathana al-ardha. Al-ardha ni janna, peponi. Awrathana ulaika humul warithuna alladhina yarithuna firdaus, hao ndio wenye kurithi firdaus, watarithi kwa sababu kila mtu kaumbwa na pepo yake na moto wake. Atakayeingia peponi moto wake unakwenda kwa wale watu wa pili, na yule aliyeingia motoni pepo yake inarithiwa na nini? Na watu waumini. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake atapata pepo mbili, pepo yake na pepo ulaika humul warithuna atakayorithi. Wallahu a'lam. Ha, طيب, watasema alhamdulillah alladhi sadaqana wa awrathana al-ardha, akaturithisha ardhi. Natabawwa min aljannati, hii ardhi hapa inatajwa, natabawwa, tunatembea tukinini, tukistarehe katika hii ardhi yetu ya peponi, haithu nasha, tutupendavyo. Hakuna amri kaa hapa sasa hivi nenda huko, haithu nasha. Fa ni'ma ajru amilin. Naam.
Na basi uko peponi tena ukakaa ukatazama malaika, watara almalaikata hafina min hawli alarsh, siraha iliyoje, wanazunguka arsh, yusabihuna bihamdi rabbihim, wanamsema waqudhiya bainahum bilhaq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Patasemwa huko alhamdulillah, kauli ya peponi. Wa huna naqulu alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan. Katika aya hii tupoingia peponi, dawana fiha subhanaka allahumma. Tupoingia peponi dua yetu sisi tutasema subhanaka allahumma, subhanaka allahumma. Wa tahiyatuna fiha, tahiyya zetu itakuwa salam. Wa akhiru da'wana itakuwa ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ya salam, unahisi raha kabisa, unahisi mutmainna, moyo umetulia kabisa. Hebu kaa peke yako wakati wote ule, khalian maa rabbak, sema alhamdulillah ya rab, laka alhamdu wa shukr, alhamdulillah, alhamdulillah. Sema tu, usione tabu. Wallahi dunia kullaha la tusawi alhamdulillah wahda, dunia yote haiwi sawa na alhamdulillah moja tu. Wa idha atahu Allahu rajulan, Mwenyezi Mungu akimpa mtu alhamdulillah, laqad a'tahu afdal min ad-dunya wa ma fiha, itakuwa amempa kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani ya dunia. Falhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana naqulu alhamdulillah, tunasema alhamdulillah kwa kutujalia sisi kwa kusema alhamdulillah. Wanashukuru wa shukri lah. Kwa hivyo mahmaduna, kuhimidi kwetu, muhtaju lihamd wa shukr, wa shukruna yahtaju lishukr, kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, basi inahitajia kushukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia tunamshukuru. Tushukuru kwa Mwenyezi Mungu ametujalia, tunamshukuru, na tumhimidi Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia nini, tunamhimidi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Man sarrahu an yuktala bilmikyali al-awfa min al-ajri yawm al-qiyamah falyaqul akhir majlisihi hina yuridu an yaqum subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu, anataka kufurahi akaona kwa vipi mizani yake inavyopimwa, anatiwa tu makilo juu makilo, yanazidi tu, an yuktala bilmikyali al-awfa, kwa vipimo vya ukamilifu kabisa, min al-ajr, huko yaum al-qiyama, siku ya kiyama, basi aseme falyaqul fi akhir majlisi, anapokaa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na tunasema kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafaratul majlis, kafara yake majlisi yote tupokaa sisi, maneno mengi tunasema, tumemsema huyu, tunatazama lisofaa kutazamwa, tunadhani mambo yasodhani, tunajaribu kusema mambo mengi ambayo tunatoka nje, na haina kheri baraza yote asiyotajwa Mwenyezi Mungu au kukumbushana mambo ya kheri ndani yake, haina kheri. Kwa hivyo na baraza yote Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyakum almajalis, msikae kwenye majalis Hakuna budi tukae ya Rasulullah, basi ikiwa mnakaa lazima muipe haki yake. Haki yake ipe jazini, ataje Mwenyezi Mungu kwanza, lakini hasa haki yake kwamba nini? Mrudu salam, mjibu salamu. Na jingine ni raddu salam na mingineyo na nini, wallahi nimesahau hadithi lakini maana kwamba msikae mkasema watu, mjibu wa salamu na muyaseme ya kheri kwa kheri, na mwe mnakumbushana ya kheri, na mnapotaka kuondoka katika baraza hii mseme kafaratul majlis, mseme subhanaka allahumma wa bihamdik, subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka Wa atubu ilaik. Unapotaka kuondoka katika jalsa yote, hata katika darasa kama hivi tukisoma, nasema subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hebu tuseme pamoja, subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sehemu tatu eh? Ya mwanzo nini? Subhanaka allahumma wa bihamdik. Ya pili la ilaha illa anta. Sehemu ya tatu astaghfiruka wa atubu ilaik. Uliotakasika ewe Mola na unakustahili kuhimidiwa. Alhamdu, shukrani zote ni zako na sifa zote ni njema zako. La ilaha illa anta, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila wewe. Subhanaka, ulitakasika. Astaghfiruka, naomba maghfira kutoka kwako. Wa atubu ilaika, natubu kwako ili unisamehe. Hii ndio maana yake, sawa eh? Kwa hivyo sote tujue kwamba inna Allah azza wa jalla yuhibbu an yuhmad, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu anapenda kuhimidiwa. Ikawa a'dhamu sura fi alquran alhamdu, sura al-Fatiha, na akasema anza kwa alhamdulillah rabbil alamin. Na leo tembea katika Qurani, tembea katika Qurani utaona zaidi ya 20 aya zenye kuanza kwa alhamdulillah. Nenda tembea, وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. Ayat nyingi sana, ayat nyingi. Subhanak ya Rab. Ukihesabu aya za sura Alhamd kama aya nyingine zinasema nini? Alhamdulillah alladhi khalaqa samawati wal ard katika Al-An'am, wa qalu alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Aya nyingine alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibar Ismaila Ishaq inna rabbi lasamiu du'a. Wanapotajwa watu wawili, watu walikuwa waovu na watu wema, hal yastawun? Alhamdulillah. Na hii kauli si wengi wenye kujua, bal aktharuhum la ya'lamun. Naam, faqul alhamdulillah alladhi najjana min alqawmi dhalimin. Hata ukiokolewa na qaumi madhalim, useme alhamdulillah alladhi najjana min alqawmi dhalimin. Anatufundisha katika aya hii vizuri. Waqala alhamdulillah alladhi faddalana ala kathiri min ibadihi almu'minin, katika surati An-Naml. Waqalu alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa qul alhamdulillah bal aktharuhum la yaqilun. Yani ile kwamba umesema alhamdulillah basi umeingia katika listi wenye akili, la ya'lamun, katika listi ya watu wenye kujua. Subhanallah. Kwa hivyo qul alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Au sivyo? Alladhi ahallana dara almuqama min fadli, ametuhalalishia ametuwekea makazi ya kukaa daima kwa fadhila lake. La yamassuna fiha nasab wala yamassuna fiha lughub, hakuna tabu, hakuna shida, hakuna kuchoka, hakuna kutishika na jambo lolote, bali hakuna hata kufa huko, kuishi milele. Kwa hiyo zote zinastahili alhamdulillah. Hizi aya 2 34 35 zinamalizia kuelezea, zinamaliza kuelezea wale watu waliorithishwa kitabu wakawachagua Mwenyezi Mungu, wakawa watu wanaostahiki pepo ya jannatu adni yadkhulunaha, na wao wakashukuru, wakul alhamdu, wakasema waqalu alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan alladhi walladhi, mpaka kumalizia aya hii. Ni sehemu ambayo unatajwa waumini, ama sehemu ambayo aya 39 inataja walladhina kafaru. Hao tena inshallah darasa yake kesho tunaendelea aya 36. Hadha wallahu alam.